Ni aje, mambo ni vipi, mambo ni poa, mambo ni good. I'm going by the name QDRA Kudro. What I do is what you see and what you hear mara zote. Huwa na make sure na zile story zote za burudani ambazo huwa zinafanya poa sana kipande cha East Africa and all over the world. Sasa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea right now, lakini big story ambayo imenileta mimi hapa muda huu ni kuhusiana na msanii Jay Melody. Jay once again ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamedondosha vibao vikali sana kwa mwaka 2022, ukizungumzia ngoma kama Mbali Nawe, ngoma kama Nakupenda, ngoma kama Sawa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka muda huu zinafanya poa sana, ni moja kati ya ngoma ambazo zinaweza zikaishi kwa muda mrefu sana. Lakini Jay Melody bana ameamua kuwashtua mashabiki na wapenzi wa mziki ambao wanafuatilia kupitia Insta story ya Jay Melody. Ameandika kitu ambacho kimezua maswali mengi sana, ndio kitu ambacho kimeleta hapa muda huu. Kupitia Insta story ya Jay Melody inasomeka hivi: I quit music, akiwa na maana nimeacha muziki. Ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hivi sasa, kwa sababu tunafahamu Jay Melody ni msanii mkali sana. Sasa anapotangaza kwamba ameacha kufanya muziki ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana. Huenda mwaka 2023 ndio kwa mwaka wa mwisho kumsikia Jay Melody akiwa anaimba. Inaweza ikawa hivyo kama ni kweli ameacha kufanya mziki ama kuna kitu ambacho anataka kukifanya Jay Melody. Ikumbukwe Novemba 1 kupitia Instagram account yake Jay Melody alishare video akiwa na Christian Bella wakiwa studio wanarekodi ngoma. Sasa pengine inaweza kawa ni ngoma ambayo anatarajia kuitoa akiwa na Christian Bella ama ni kitu kingine ambacho Jay Melody anataka kukifanya. Acha tuendelee kusubiri ni kitu gani ambacho Jay Melody anataka kukifanya ama amekaa kaa vipi. Mimi naitwa Kudro Kaiza na hii ni TZ Trends. Until next time, bye bye.
Abosani famille mpe baninga. Abosani.
Ni baninga.